What's up? Hopefully uko poa msikilizaji na mtazamaji wa channel yetu YouTube, I got the story for you. Na mimi niko na story moja hivi hot sana kwenye mitandao ya kijamii. Ni kuhusiana na beef la Baba Levo, Harmonize, lakini pia na Mwijaku naye ameingilia kati. Tunafahamu kabisa kwamba moja kati ya mtu ambaye huwa ana ukaribu sana kwa Harmonize basi ni Mwijaku. Lakini Baba Levo kama design fulani hivi tunafahamu lile jina lake la sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii eti hashtag chawa. Ndivyo ambavyo watu wengi wanazungumza wakidai kwamba Baba Levo ameingia usafini, tunafahamu hilo liko wazi, lakini sasa watu wengi wanafananisha hichi ambacho kinaendelea kwake ya kwamba kuna mengi ambayo sisi hatuyafahamu. There is one thing ambacho sisi tunahitaji tukifahamu sana kupitia yale mengi ambayo yanaendelea kati ya Baba Levo, Harmonize pamoja na Mwijaku. Tuliona lile nyimbo ambalo waliweza kulitoa watu wengi wakadisi wakasema ni ujumbe huu, ujumbe unataka ufike sehemu ya pili, lakini si hatujali wala nini. Lakini Harmonize naye pia akaweza kuonyesha ya kwamba hataki kujibu chochote, hataki kuwa anajibizana nao, hataki zile vita, hataki ekaeka, hataki tena bifu. Akaonyesha kabisa kwamba anachokifanya ni kuhakikisha kabisa kwamba anajibrand, anatengeneza mziki mzuri na ndio the best way ambayo itamsaidia yeye kusuccess. Basi Baba Levo akaonyesha kabisa kwamba bado hajapoa, bado hajatulia. Ametangaza mambo mbalimbali, lakini moja ni kuanzisha vita ya magrupu katika mitandao ya kijamii. Hiyo ni moja pia kati ya kitu ambacho ana mpango wa kukifanya, ambapo sisi tunaamini kabisa yote inasababishwa basi na kuhakikisha kwamba wanamshusha ama wanaweka nguvu kazi upande mmoja ili basi Harmonize akose pa kutobolea. Lakini pia tukaona jinsi ambavyo Mwijaku anafunguka na kuzungumza mambo mengi ambayo yana uhalisia, yana ukweli, lakini nahitaji na wewe uweze kuchangia na uniambie chochote. Unahisi ni kweli kwamba anachokianzisha Baba Levo, jinsi ambavyo anaanzisha vita vyote hivyo, jinsi ambavyo ana hizo plani za kufanya kwenye living na jinsi ambavyo anaendelea kutengeneza plani zingine nyingi nyingi, ni kweli kwamba kuna mambo mengine ambayo sisi hatuyajui ambayo yako nyuma ya pazia ambayo yanaweza yakapelekea hata sisi kuamini kabisa kwamba yes, ni kweli kwamba Baba Levo hichi kitu ambacho anakifanya hiki sidhani kama kitafanikiwa. Tumeona mambo mengi ambayo yana happen kwenye maisha ya Harmonize. Tumeona Mwijaku jinsi gani ambavyo anajitahidi sana kuhakikisha kwamba anamtetea, anamzungumzia, mpaka watu wanajiuliza na kudai ya kwamba ni kwa nini? Yani Mwijaku unajua tunafahamu ni mkereketwa, ni moja pia kati ya watu ambao tunaweza kusema mashushushu ambao wanapatikana kwenye mitandao ya kijamii, anazungumza sana, lakini watu wengi wakiamini huwa anazungumza kwa kutetea kwa sababu hapatani na Saidi A kule Usafini, ndio maana hata huwa anazungumza sana mpaka anaingilia sasa privacy za mtu. Lakini yeye bana anachokizungumza, wapo wengi kwenye mitandao ya kijamii ambao waliona kweli kazungumza fact, lakini kuna wengine pia wakati anazungumza watu wakahisi maybe hajazungumza fact, unaona maybe amezungumza tu vitu ambavyo havina uhalisia wote, ni bla bla, is not the real story, haipo kwenye mitandao ya kijamii. Lakini sisi tunataka tuweke yote wazi, yawe kwenye hadhara, watu watambue kabisa ya kwamba kiukweli hiki ambacho kinazungumzwa basi na Baba Levo hakina uhalisia wote juu ya Harmonize. Maybe kila anachozungumza Mwijaku basi maybe kina ukweli au pia nacho hakina ukweli juu haya ambayo yanaendelea kwenye lifestyle ya Harmonize. Harmonize amekuwa ni msanii ambaye kiukweli hana kutana na vita vingi sana kwenye mitandao ya kijamii, kuanzia mashushushu, lakini pia kuanzia watu wengine pia wa pembeni ambao wanazidi kuhakikisha kabisa kwamba wanamfanya tu kinamna yoyote ile astoboe. Na hii yote tunaamini kabisa mtu yoyote ambaye ana mafanikio, ana malengo kwenye maisha na anakubalika na kupendwa na watu, basi always lazima awe tu na ile rock ya kuwa anakuwa defeated, yani watu wanajaribu kumziba kwa kila namna, kumwekea ukuta success. Na ndivyo ambavyo sasa hii Mwijaku alikuwa anajaribu kuweka wazi kwamba watu waelewe, na ndio maana akaweza kuandika katika akaunti yake ya IG akasema ya kwamba ukishakubalika na watu, ukishapata ile real love, ule upendo ambao watu wanakupenda tu, basi hata mafanikio yako yataonekana, kwa sababu kila utakachofanya kinakubalika. Alafu akamhashtag Harmonize, na hii sasa ndio maana ya halisi ya kuweka wazi kwamba yamkini ikawa ndio moja kati ya kitu ambacho kinamkereketa sana Baba Levo na kufanya naye ajibu mashambulizi kwa kusema kwamba anaanzisha group lake la WhatsApp ambalo group hili basi litakuwa linamdefeat pia Harmonize, lakini pia litakuwa linadefeat wale wote ambao wako upande wa Konde Boy.
Mimi nimekusogezea hiyo story, ni ujumbe ambao sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kwa jinsi ambavyo Baba Levo anajitahidi na anakazana sana, lakini hii vita nimekueleza ni vita ya Mwijaku, Baba Levo pamoja na Harmonize. Unaweza ukadondoka lolote ukatueleza unahisi vita itafanikiwa ama wanajisumbua tu. Cha muhimu una subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia una turn on notification ili uzidi kuhabarika zaidi. Bye bye.